Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, msimu huu kumekuwa na mabadiliko kidogo tofauti na Young Africans. Simba wachezaji ambao wamewauza wamewapandisha thamani kuliko wachezaji ambao wamewasajili.
Yeah.
Kama tungeangalia general, kwa maana wachezaji tangia msimu ulivyoanza mpaka hivi sasa, wachezaji wao wangekuwa na thamani kubwa sana, kwa sababu Kibu Dennis Simba ameingiza pesa nzuri sana. Jean Charles Ahoua Simba ameingiza pesa nzuri sana. Hata mkopo akina Joshua Budo Mutale ambaye ameenda ligi ya Saudia pia wameingiza kiasi kikubwa sana. Lakini kiujumla ukiangalia thamani ya kikosi cha Simba ni kwamba tuseme kwa mujibu wa transfer market kwamba general, kwa maana Simba na Yanga, mchezaji mwenye thamani ni Rushine De Reuck ambaye thamani yake ni bilioni 2 za Kitanzania ili kumpata Rushine De Reuck. Lakini general kwa first 11 ya Wekundu wa Msimbazi Simba, goalkeeper kwa maana Mamadou Kasali thamani yake ni shilingi milioni 225.3 za Kitanzania. Lakini fullback namba 2 kwa maana Shomari Kapombe thamani yake ni shilingi milioni 225.3 za Kitanzania. Lakini fullback wa kushoto kwa maana Nickson Kibabage thamani yake ni milioni 150.2 za Kitanzania. Rushine De Reuck thamani yake ni shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Lakini Ismail Tule thamani yake ni milioni 901.2 za Kitanzania. Lakini Yusuf Kagoma thamani yake ni shilingi milioni 253.2 za Kitanzania. Lakini mchezaji kama Gueye thamani yake ni milioni 150.2 za Kitanzania. Innocent Gaspin Loemba thamani yake ni shilingi milioni 300.4 za Kitanzania. Ndio kiasi ambacho amekitoa kwa maana mzabuni wa jezi kwa maana Jayrutty ndio ametoa kiasi hicho cha thamani. Lakini
Kwa maana hiyo Simba wana thamani kubwa kuliko Yanga kwa mujibu wa taarifa hizi.
Hapana, Young Africans yupo juu.
Kweli.
Kwa kuangalia wale wachezaji ambao wameingia. Tukirudisha wale ambao wapo, Simba anakuwa juu kwa Young Africans.
Namaanisha kwa ujumla.
Kwa ujumla ambao wapo, ambao wapo wameondoka. Yes, Simba ana thamani kubwa kikosi chake.
Simba ana thamani kubwa kikosi chake.
Yes, kuliko Young Africans. Yes. Lakini Clatous Chota Chama thamani yake ni milioni 300.4 za Kitanzania.
Yeah.
Suleiman Mwalimu thamani yake ni milioni 150.3 za Kitanzania kwa mkopo.
Okay.
Lakini tukirudi general thamani yake inakuwa kubwa sana. Lakini mchezaji kama Anicet Oura thamani yake ni milioni 600.9 za Kitanzania.
Okay.
Hiyo ni first 11. Lakini yupo mchezaji ambaye thamani yake ni kubwa sana lakini hayupo kwenye first 11 kwa maana Neo Maema.
Nani? Okay.
Yep.
Thamani yake ni kubwa.
Yes, lakini hayupo katika first 11. Wengi wanajiuliza.
Yes.
Nimejaribu kudadavua kuangalia kwamba thamani ya kikosi cha Young Africans ipo vipi. Tunajua kumekuwa na usiri mkubwa sana kuweza kujua thamani ya wachezaji kwa sababu hawaweki wazi mchezaji amesajiliwa kwa kiasi gani, lakini pia mchezaji analipwa kiasi gani. Lakini hawa transfer market ni watu ambao wanafanya kazi hasa kuzungumza na mawakala, ndio maana wanaweza kupata figa hasilia. Kwa hiyo hapa first 11 ya Young Africans nina thamani ya vikosi na inaweza ikakushangaza ama isikushangaze. Ukiangalia kikosi cha Young Africans, mchezaji mwenye thamani ni Allan Okello.
Okay. Allan Okello.
Allan Okello ndo mchezaji mwenye thamani kwa Young Africans.
Okay.
Ukimhitaji Allan Okello kutoka Young Africans unahitaji kuwa na kiasi cha shilingi bilioni 1.5.
Sawa.
Lakini kwa ujumla tukianza na Djigui Diarra thamani yake ni bilioni 1.2, lakini mchezaji kama Patrick Israel Mwenda thamani yake ni milioni 225.3. Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala thamani yake ni milioni 751 na milioni. Lakini Dickson Job thamani yake ni milioni 608. Baka Ibrahim Abdullah thamani yake ni milioni 601.2. Lakini Damaro Kamara thamani yake ni shilingi milioni 150.2.
Okay.
Lakini Maxi Mpia Nzengeli thamani yake ni bilioni 1.2.
Sawa.
Abuya thamani yake ni milioni 150.2.
Lakini Pacome Peodoh Zouzoua thamani yake ni bilioni 1.4. Dep thamani yake ni milioni 600.8, lakini Allan Okello thamani yake ni bilioni 1.5. Kwa hiyo kwenye kikosi cha Young Africans kuna wachezaji watatu ambao thamani yao inafika bilioni 1 kwenda juu, kwa maana unamkuta Djigui Diarra, lakini yupo Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Allan Okello. Hawa ndio wachezaji wenye thamani kubwa katika kikosi cha Young Africans.
Okay. Yes, bana, hiyo ni thamani ambayo Katalambula Yusuf amejaribu kutupitisha kwa wachezaji wa Yanga. Thamani ya wachezaji wa Simba tuipige hapa ama tuweke kipolo ili tujue nani ni nani.
Hiyo tutakuja tukiwazungumza Simba.
Okay.
Yeah.
Sawa, tutazame sasa baada ya kutazama thamani ya kikosi cha Yanga, lakini pia nataka tutazame sasa ni kwa namna gani Young Africans labda watakwenda kuingia kwenye huu mchezo na namna gani ambavyo unaona mambo yatakavyopata kuwa baada ya kutaja thamani ya kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye dabi kubwa ya Kariakoo.
Yes. Young Africans kitu ambacho mara nyingi sana wana win katika mchezo wa dabi, ndio maana haikushangazi wao kushinda mara sita mfululizo. Wao wanajizatiti sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja, yani wana balance, kwa maana kila ile nguvu ambayo wataitumia ndani ya uwanja ndio the same nguvu ambayo wanaitumia nje ya uwanja.
Okay.
Kwa maana nguvu ya nje ya uwanja ni kuhakikisha wanyong'onyesha wapinzani wao. Tumeona tayari wameanza kuvujisha video za Pacome Peodoh Zouzoua akiwa kwenye meli wakiwa wanasafiri kwenda huko, ambapo awali mashabiki wa Simba ama uongozi wa Simba pengine labda aliamini anaweza akakosekana kutokana na injury ambayo ameipata kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo lazima ucheze na akili za timu pinzani kwamba fulani atakuwepo ama fulani hatakuwepo, lakini pia zipo taarifa ambazo kwa hivi sasa hatumuone Clement Walidi Mzize, pengine labda unaweza kukutana na surprise ukamuona, na baadhi ya vitu ambavyo huwa wanavifanya Young Africans hasa katika maandalizi. Young Africans wanafanya vizuri sana kwenye maandalizi kuliko hata Simba. Ndio maana haikushangazi kila mchezo wa dabi ukimalizika unaambiwa kwamba Young Africans hawajapita geti husika, watapigwa faini. Sawa, watatoa faini, lakini tayari ndio wameshashinda. Lakini pia Young Africans wataingia kwenye huu mchezo wakihitaji kumaliza ligi mapema, kwa sababu kama atashinda atakuwa amemzidi Simba pointi 8. Kumkamata Young Africans pointi 8, hiyo ni ndoto ambayo pengine labda tunahitaji kuona, sijui nini ambacho kinaweza kutokea kwa Young Africans mpaka kuweza kudondosha hizo pointi 8 ama 9 kabisa kuweza kushushwa. Kwa hiyo Young Africans mchezo anauhitaji zaidi, na ukiangalia bahati kwa upande wao, wachezaji wao kwa asilimia 80 wote wapo fiti kwa ajili ya kwenda kuuvaa mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi naona Young Africans mchezo huu watakuwa na spidi na kasi zaidi. Ukiangalia michezo iliyopita wamemfunga, kwa hiyo wanaenda na hali ya kujiamini kama ilivyo kwa dabi ya London ya kaskazini, kwa maana Tottenham Hotspur pamoja na dhidi ya Arsenal the Gunners. Michezo mingi sana iliyopita Arsenal amekuwa akipata ushindi. Hata katika msimu huu amepata ushindi wa kwanza ambao alimfunga goli 4-1 katika dimba la Tottenham Hotspur, lakini pale Emirates pia amepata ushindi wa goli 4-1. Kwa hiyo unaweza kuona wanaendelea kujiamini, hata kama atakutana tena bado Arsenal atakuwa na nafasi kubwa sana yeye kuweza kupata ushindi kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya kila siku. Kwa hiyo kwangu mimi naona Young Africans wataingia na kasi, hasa wakiutaji mchezo ili waweze kushinda na waweze kuimaliza ligi mapema.
Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wanatarajiwa kuweza kuingia kwenye mchezo huo dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Zanzibar. Unaambiwa atumwi mtoto dukani, hayawi yawi amepata kuwa asiye na mwana eleke jiwe. Namna ambavyo Young Africans wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi, hivyo ndivyo ambavyo kikosi chao kilivyo. Lakini Simba nao si haba, tutakwenda pia kuwagusa hapa kikosi chao na mambo kadha wa kadha juu ya Simba utakwenda pia kuwasikiza kufanya, endelea pia kuwa nasi, lakini nikukumbushe tu ya kwamba nguvu kubwa pia tunaipata kutokea pale Helabet.
No.
Ni kampuni nzuri kweli kweli ya kubashiri ambayo inakupa bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania unapojisajili bwana, andika neno salama kwenye promo code pale, unapata uzuri ili ufanikiwe kutengeneza maokoto.
Yes. Okay. Yep. Sahihi.
Bana, hebu tutazame sasa kikosi cha Young Africans ambacho unaona kitakuwa na ushindani kweli kweli kukabiliana na Simba hii ambayo inaonekana imebadilika mno kwa kiwango cha rami.
Yes. Yep. Winning team ya Young Africans inajulikana, imekuwa ni timu ambayo haibadiliki Labda tu zitokee dharura za hapa na pale ndio unaweza ukaona kuna mabadiliko, lakini kikawaida golini Djigui Diarra screen protector katika milingoti mitatu amekuwa akifanya bora sana kwenye hilo eneo. Lakini fullback ya kulia mwalimu ataenda na safari hii kuna mabadiliko ambayo nayaona, huenda fullback ya kulia tukamwona kapteni msaidizi kwa maana Dickson Job akaenda kukaa kwenye eneo la kulia, kwa sababu hiki ndicho kikosi ambacho mara nyingi sana akichezaga na timu zenye uzani mzito kama Simba na zingine ambazo alikutana nazo katika michuano ya klabu bingwa huwa anaingia hivyo. Kwa hiyo nategemea kumuona Dickson Job katika eneo la fullback ya kulia, lakini fullback ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe amekuwa akifanya vizuri sana, lakini kuna ule usemi wa baniani mbaya kiatu chake dawa, kwa maana ni timu ambayo anawajua vizuri.
Yes.
Kwa hiyo ataenda kuingia kwenda kuprove kwamba yeye ni mchezaji mwenye thamani kubwa. Kwa hiyo kwenye eneo la kushoto naweza nikamwona yeye. Lakini nikija kwenye mabeki wa kati sasa, hapo kapteni Mwamnyeto atakaa kwenye eneo la defender namba 5, kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto, alafu namba 4 atakaa Ibrahim Abdullah Bacca. Kwa hiyo hiyo ndo defensive line ya Young Africans. Kwenye base ya midfield, kwa sababu kocha Pedro Goncalves anatumia mfumo wa 4-2-3-1, kwa hiyo double pivot nategemea kumuona Damaro Camara ambaye mchezo uliopita mwalimu alimpumzisha ili aweze ku gain energy kwa sababu ametumika sana katika michezo iliyopita. Kwa hiyo yeye atadabo na Duke Abuya. Kwa hiyo hiyo ndo unaweza ukaona ni aina gani ya viungo ambao watakaa kwenye double pivot ambao itakuwa ngumu kweli kweli. Lakini viungo washambuliaji kule juu, naamini kulia mwalimu ataenda na Allan Okello, kushoto mwalimu ataenda na Maxi Mpia Nzengeli. Pengine labda fitness ya Pacome Peodoh Zouzoua haijakaa sawa, kwa hiyo mwalimu anaweza akaenda na Prince Mpumelelo Dube, alafu kwenye eneo la namba 9 akakaa Dep.
Yes.
Kwa maana hiyo Dube atapewa free role, kwa maana atakuwa na nafasi ya kukaa kama second striker, kwa maana kwenye eneo la namba 10. Lakini wakati huo pia faida ya versatiles ya Maxi Mpia Nzengeli, wanaweza pia kabadilishana Dube. Dube akawa anatokea pembeni, alafu Maxi Mpia Nzengeli akawa anarudi kwenye eneo la namba 10. Huo ndo mpira wa kisasa ambao hupo. Kwa hiyo kwenye makaratasi mnaweza mkaingia hivi, lakini kwenye uchezaji kukawa na mabadiliko. Nategemea kuona mwalimu akiingia hivyo, then baadaye ndo tunaweza tukaona maingizo ya kina Pacome Peodoh Zouzoua na wachezaji wengine ambao wanaweza kaingia kulingana na mchezo utakavyoenda, kasi itakavyokuwa, mabadiliko atakayo.